Sema unampenda mume wako na hutaki kesi, wewe unataka tu polisi kusuluhisha iongee na mume wako ili asikupige tena. Ndicho ulichokitaka serikalini, si ndio?
Ndio. Ni kichaa, mimi nataka ninachokitaka kwenye moyo wangu mwenyewe.
Ndicho kwenye moyo wake.
Mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda ameingilia kati sakata la mwanamama Jamila Hamisi ambaye alipigwa na kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo usoni na mumewe, huku akiwaomba polisi wasimchukulie hatua kwa kuwa bado anampenda sana. DC Mtanda amesema jeshi la polisi halitamwachia mume wa mwanamke huyo anayefahamika kwa jina la David Filipo kwa sababu hilo sio tukio lake la kwanza kulifanya, kwani alishamjeruhi mwanamke mwingine, hivyo atamfikisha katika mahakama kwa hatua zaidi za kisheria kwa kuwa swala hilo la ukatili haliwezi kuvumiliwa kisa upendo. Mtanda ameeleza hayo wakati alipomtembelea mwanamke huyo nyumbani kwake mtaa wa Remtulia katika kata ya Lirai na kueleza kwamba msimamo wa serikali ni kukomesha ukatili. Hata hivyo, Jamila akiwa mbele ya mkuu huyo wa wilaya bado ameendeleza msimamo wake wa kwamba anaomba mumewe asamehewe na polisi wasuluhishe ili waendelee kuishi kwa upendo kama awali. Juma lililopita Jamila alipigwa na mumewe wakati aliporejea nyumbani akiwa amelewa chakari, jambo ambalo lilimfanya kulazwa katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu. Mimi ni Profit Manga ambaye nimekuandalia taarifa hii kwa kina.
Jamila, tunakusikiliza. Ehe.
Shida ni mume wangu,
Sema vizuri basi, kuwa serious. Unakaa naye hapa?
naishi naye. Alikuja muda wa saa 11, alikuwa amebadilika baada ya kutumia kilevi,
Anatumiaga kilevi gani?
pombe.
Pombe ziko nyingi.
Sikujua alikunywa pombe gani.
Wewe si una uzoefu naye, huwa anakunywa pombe gani? Gongo au nini?
Anakunywaga Diamond.
Ha?
Anakunywa Diamond.
Anakunywa Diamond.
Ndio.
Ehe.
Alikuja muda wa saa 11 nyumbani. Alipokuja akawa amebadilika. Akawa kama ananitishia tishia. Nikamfuata dada yangu Chikuali, nikaenda nikamuelezea, akamuita. Nilipomuelezea akamuita mume wangu, akaongea naye. Mume wangu alikiri mbele yake, akamwambia mimi sina ugomvi na Jamila na wala sitaweza kumgusa. Lakini hali ya matisho ilikuja ikaendelea mpaka saa 3 usiku, akaondoka. Baada ya kurudi saa 4 hiyo akaanza kunipiga. Kabla hajaanza kunipiga, kwanza alikuja akanikuta nawasha jiko la mkaa. Akaniambia ndo unawasha jiko sasa hivi? Nikamwambia ndio naliwasha sasa hivi. Ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwepo hapa na mbona ni muda tu si mrefu tumeshatoka kwa Chiku kusuluhisha hii mambo. Devi naomba usinifanyaje? Usinipige. Hakutaka kunisikiliza. Hapo ndipo ugomvi ulipoanzia. Alinipigia hapa ndani kwangu.
Wakati anakupiga hawa jirani wa chumba hiki, chumba kile na chumba kile walikuwa wapi? Na walichukua hatua gani? Wao majirani wanaokaa humu wako wapi?
Walikuwa wapo.
Walikuwa hawapo.
Ndio.
Eh?
Walikuwa wapo.
Wote hawapo. Kwa hiyo humu hakukuwa na mtu yote.
Ndio. Nilikuwepo mimi na watoto wangu na huyo mume wangu alionipiga.
Una watoto wangapi?
Na watoto 4.
Watoto wote ni wa huyo David.
Hapana, Davis sijazaa naye ndo nina mimba.
Haya. Kwa hiyo baada ya hapo ulichukua hatua gani?
Baada ya kuwa ananipiga kweli Mwenyezi Mungu aliweka mkono akasaidia, nikatoka hapa ndani nikakimbilia kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti huyo hapo.
Ndio.
Ehe.
Nilipofika kwa mwenyekiti, mwenyekiti alijitahidi jitihada zake zote, akamuita mwenye nyumba wangu mimi, tukaenda mpaka polisi, tukapata PF3.
Polisi kituo gani?
Tulienda Mbauda, kituo cha polisi Mbauda, tukapata PF3, wakanipeleka hospitali Mount Meru.
Ukapata matibabu.
Ndio.
Sasa hivi David yuko wapi?
Yuko magereza.
Mwenyekiti, na wewe unasemaje?
Ni kweli anavyosema kwamba ilikuwa ni usiku, mimi nikiwa ndani, sababu mimi nakaa jirani na hapa, hii nyumba inayofuatia ndio nyumbani kwangu. Basi nilisikia kelele, uwi uwi, unaniua, unaniua, acha usiniue. Baadaye kidogo nikakuta mtu ameingia pale uani pale, anapiga kelele, machoni damu zinavuja nyingi mpaka macho yamiziba hayaonekani. Kaambia Jamila, nani kakupiga? Akaambia amenipiga mume wangu.
Kidogo ule mwanaume akaja. Kuja bado ana hasira. Kaambia mbona una hasira hivyo? Hata ni ya kunisikiliza. Akawa mkali tena kwangu, akawa mkali.
Sema unampenda mume wako na hutaki kesi, wewe unataka tu polisi kusuluhisha iongee na mume wako ili asikupige tena. Ndicho ulichokitaka serikalini, si ndio?
Ndio.
Yaani wewe kakupiga namna hiyo, wewe
Usiniambie mimi ni kichaa, mimi nataka ninachokitaka kwenye moyo wangu mimi.
kwenye moyo wake he.
Ehe, mimi ni kichaa ndio.
Kwa hiyo wewe nimekuona unasema unaomba msaada kwa serikali tukae na mume wako ili mume wako asikupige tena, si ndio?
Ndio.
Sasa kwanza mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa nikupongeze kwa kazi mzuri ulioifanya. Na ni wajibu wa viongozi wa serikali za mtaa kunapotokea ukatili kwenye maeneo yao, uwe wa kijinsia au ukatili wa aina nyingine, kuchukua hatua kwa wakati. Sasa sisi Jamila anasema yeye hataki kesi na mume wake, anachotaka mume wake arudi nyumbani na asimpige tena. Sasa sisi hatuwezi kugarantii kwamba huyo bwana ataendelea kumpiga au kutompiga. Lakini unapofanya kosa la jinai, hili linaitwa shambulio la kudhuru mwili. Unapofanya hivyo, kazi ya serikali ni kuleta polisi, kukamata huyo muhusika, kupeleka kule, shitaka litakuwa kule kule mahakamani, ndio mtaenda kubageni hayo. Kwa hiyo sisi tunachosema sheria ni lazima ichukue mkondo wake. Lakini pili, hata huyo mtuhumiwa mwenyewe kwa taarifa nilizopewa na polisi, ana kesi nyingine ya ukatili dhidi ya mwanamke mwingine. Kwa hiyo ana mashtaka mawili yako huko polisi. Ninachojaribu kusema ni kwamba jamii tushirikiane na serikali kuzuia ukatili wa aina mbalimbali. Lakini pia serikali hatutakuwa kimya tunapoona kuna watu wanafanya vitendo ambavyo havikubaliki, tutawakamata, tutawapeleka kule. Sio kazi ya serikali kusuluhisha mambo ya mapenzi ya watu. Hiyo sisi hatuwezi. Kazi kama mmeshindwa, viongozi wa dini wapo. Kama umeolewa msikitini, tunaanza kwa shehe. Kama umeolewa kanisani, tunaanza ndoa yako wapi? Kwa padri. Wakishindwa wao, inapokuja ndani ya serikali, serikali wajibu wetu ni kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivi. Kwa hiyo jamii mtoe ushirikiano, mtusaidie kubainisha vitendo vya namna hiyo ili tuweze kuchukua hatua za kisheria na tuweze kuvikomesha. Kwa hiyo nataka tu niwahakikishie umma kwamba huyu mtuhumiwa sasa sisi tuiachie mahakama, kwa sababu ana kesi ya shambulio la kudhuru mwili na wewe ndio shahidi muhimu. Sasa kama una mapenzi naye, ukienda mahakamani wewe utasema mimi nimeelewana naye, lakini hiyo sio kazi yetu. Lakini ana kesi nyingine dhidi ya mtu mwingine, kwa hiyo ana mashtaka mawili, na nataka niwahakikishie huyu hatatoka mpaka kesi zake ziwe zimeisha huko mahakamani. Ndio kazi ya serikali. Kwa hiyo sisi tukupe pole Bi Jamila, lakini pia nitoe wito kwa wanaume kutofanya vitendo vya ukatili dhidi ya wake zetu. Kama amekushinda si umrudishe kwao.